Kwa hiyo tunaomba hii cement itatumika kwa ajili ya madhumuni maalum ambayo
Ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilemela imepokea msaada wa mifuko 100 kati ya 500 ya saruji iliyotolewa na Benki ya Azania kumuunga mkono mbunge wa jimbo hilo katika ujenzi wa vyumba vya madarasa.
Ninayeongea hapa ni mimi Mr. Sasa Mirigwa ambaye ni meneja wa Benki ya Azania Mwanza, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Azania pamoja na management ya Azania makao makuu Dar es Salaam inayoongozwa na Mheshimiwa Charles Itembe. Tumetumwa kuja kuitika wito ambao uliletwa mnamo mwezi wa pili na Mheshimiwa mbunge Dr. Angeline Mabula ambaye ni mbunge wa jimbo la Ilemela kwamba kuna swala zito la kimaendeleo katika wilaya hii ya Ilemela, ambaye alisema kuna ujenzi wa madarasa yasiyopungua 103. Kwa hiyo aliona lilete lile swala kwetu Azania Benki ambayo ni taasisi ya kibenki lakini pia ni wadau wa maendeleo katika mkoa wa Mwanza na ambao tumeendelea kuhudumu hapa Mwanza toka mwaka 2007. Kwa hiyo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Charles Itembe akaridhia maombi haya, na leo hapa tutakabidhi vifaa kwa ajili ya ujenzi ambayo ni cement aina ya Twiga ambayo itatumika kwa ujenzi wa madarasa ambayo tuliombwa madarasa kama 100 hivi yatakayoweza kutosheleza watoto wasiopungua 8,000.
Akipokea saruji hiyo, katibu wa mbunge wa Ilemela ndugu Idebe Kazungu ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula ameikabidhi saruji hiyo kwa manispaa Ilemela na hatimaye wilaya kwa utekelezaji.
Na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, kwanza nimshukuru sana meneja, nishukuru bodi, nishukuru management nzima ya Azania Benki kwa hiki mlichotoa kidogo kwetu ni kikubwa sana. Tunashukuru sana, lakini tunaendelea kuwaita, uhitaji ni mkubwa. Sisi kama ofisi, kama mbunge ameendelea kujinasibu, yeye anahitaji wananchi waweke misingi, yeye anatoa tofali. Mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa miaka 5, yaliyofanyika ni makubwa na huenda ndio yamewavuta hata ninyi leo kuja kuungana nasi kwa maana ya kumuunga mkono. Kwa hiyo kwa muktadha huo na kwa muda huu, naomba tu nimkabidhi mkurugenzi kwa ajili sasa ya uzalishaji tofali zisambae mashuleni. Mkurugenzi, apokee mzigo huu kutoka Azania Benki.
Nitoe shukrani kwa ofisi ya mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula, lakini pili kwa wenzetu wa Azania Benki ambao tumekuwa tukishirikiana nao kama taasisi ya fedha ndani ya halmashauri yetu, sababu sisi kwa mujibu wa sheria tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi kwa wafanya biashara na wananchi kuweza kufikia huduma za kifedha ndani ya eneo letu. Kwa hiyo jambo hili la kutoa mifuko 100 ya sementi leo kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya elimu ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela ni jambo kubwa, na tuseme tu kwamba sementi hii itafanya kazi iliyokusudiwa, kwamba ninyi ni sehemu ya wale wadau ambao mmekuwa mkishirikiana na Mheshimiwa mbunge katika kuhakikisha kabisa kwamba halmashauri hii, watoto wa halmashauri hii wanapata elimu, na elimu ndio itakuwa ni mkombozi wa maisha yetu sisi tuliopo leo ofisini, lakini na hao wanaokuja, kwa sababu wanasema bila elimu hakuna jambo lolote la msingi ambalo linaweza ikafanyika. Tunahitaji sana sana watoto wetu wasome masomo ya sayansi kama ambavyo Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akihimiza kila wakati kwamba Tanzania hii ni nchi tajiri, na kwa hiyo tutoe kwenye uchumi tulionao twende kwenye uchumi wa kati na viwanda. Kwa Hiyo na imani kwa michango hii na ya ninyi Azania Benki na wadau wengine, tutafikia ndoto ya Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kabisa kwamba tukiwa na vijana wengi waliosoma masomo ya sayansi, maana yake hata viwanda anavyovihubiri leo vitaweza kuwa na watendaji wazuri kwa siku za usoni. Hapa tunao utaratibu, wananchi wanajenga msingi, mbunge anatoa matofali, na baada ya matofali yakiwa wameenda shuleni, wananchi wanaendelea kujenga kukamilisha ile boma, na baada ya boma kukamilika, halmashauri ya manispaa ya Ilemela inaingia pale kwa ajili ya kufanya ukamilishaji. Tumekuwa tukifanya hivyo na kwa kweli yapo mafanikio makubwa ambayo tunaweza tukajipigia mfano katika taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba wananchi waendelee kushirikiana bega kwa bega na halmashauri yetu, lakini pia na mbunge wetu na pamoja na ofisi yetu ya mkuu wa wilaya ya Ilemela.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kupongeza wewe, kuipongeza bodi ya wadhamini chini ya mwenyekiti wao pamoja na management kwa ujumla kwa huduma hii ambayo mmeweza kumsupport mheshimiwa mbunge wetu. Lakini pili, nichukue nafasi hii pia kumshukuru mheshimiwa mbunge. Anao maono na ndoto nyingi ambazo anaziishi kama mheshimiwa rais anavyoziishi. Hii ndio timu ambayo inamsaidia mheshimiwa rais katika kutekeleza majukumu na kutimiza zile ndoto. Kwa hiyo yeye ni mpambanaji, na wakati mwingine sisi Wanailemela tunamuita Simba Ngema. Manake ni simba jike ambalo linasaka kila sehemu. Sasa hii Simba Ngema bila kupiga sauti, nadhani hii mifuko isingekuwepo. Mbunge wetu amefanya mambo mengi, amejitolea katika rasilimali ya uandaaji. Wananchi wetu wanaandaa misingi, lakini upande wa tofali anaingia. In fact anaingia kwenye resources zake pamoja na kumobilize wadau. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo inafanywa na mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo nikubaliana nalo hilo hapo. Lakini pili, ni mshukuru pia na mkurugenzi wetu kwa maana ya kwamba yeye ndio anayo timu, yeye ndio amekasimisha madaraka ya management, shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo anapofanya vizuri kule, na nyinyi anaendelea kuwajengea imani wadau. Kwa hiyo mnaendelea kutusupport. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba management iliyoko chini ya mkurugenzi wetu itatekeleza majukumu haya, na naamini kwamba itafanya hiyo kazi. Na bahati nzuri mkurugenzi, kama ulivyozungumza kwamba hii ni awamu tu ya kwanza. Awamu ya kwanza mmeweza kufanya sapoti, si haba, ni sapoti kubwa. Mifuko 100 kwa hesabu za haraka haraka, maana yake kila mfuko ukitoa matofali 30, tuna matofali 3000. Matofali 3000 maana yake tumeshainua boma, tumeshainua darasa. Maana nyingine tumeshamwepusha mtoto kukaa chini, tumeshamwepusha mtoto kukaa mazingira ambayo si rafiki kwa ajili ya shule.
Jimbo la Ilemela ni moja kati ya majimbo yanayojitahidi sana kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa kwa ushirikiano mkubwa kati ya wananchi, ofisi ya mbunge na halmashauri ya manispaa ya Ilemela.